Akikabidhi vitanda hivyo katika hospitali ya Sokoine iliyopo mkoani Lindi kwa ajili ya kusambazwa katika wilaya za mkoa huo, Balozi wa China nchini Tanzania Dr. Lu Hongyin anasema msaada huo unakuja baada ya kutazama changamoto ya vifo vya wanawake kipindi cha ujauzito, huku Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye akishukuru kutokana na msaada huo kulenga mkoa wa Lindi.
Kwa sababu ya ukosefu wa vitanda vya hospitali na vifo vya wajamzito pamoja na mtoto ni kubwa sana na ina huzuni sana.
所以我们买了60张产床，向我们省医院和各个地区的医院进行捐赠，希望这些东西、这些设备能够大幅度的降低我们的母婴死亡率，使大家的生命健康得到保证。
Na kwa hivyo tunaamua kununua vitanda 60 kwa kila hospitali ya mkoani Lindi. Na kwa hivyo na matumaini yangu ni kwamba vitanda hivi vinaweza kusaidia kupunguza vifo vya wajamzito.
Kutusaidia wilaya zote tano za mkoa wa Lindi vitagawanywa. Huu msaada sio msaada wa kwanza, ni mwendelezo wa moyo mzuri wa serikali ya China chini ya Dr. Lu, balozi wa China nchini Tanzania, wa kutusaidia kuhakikisha kwamba tunapiga hatua ya maendeleo katika mkoa wetu wa Lindi.
Nao baadhi ya wafanyakazi wa hospitali pamoja na vituo vya afya vilivyokabidhiwa vitanda hivyo wametoa changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa rasilimali watu, huku mmoja wa wagonjwa akishukuru kutokana na kupatikana kwa vitanda hivyo.
Lindi, Mtwara tuna shida ya madaktari bingwa wengi, utawakuta mjini, kuja huku inakuwa ngumu. Kwa hiyo anaweza akapangiwa huku lakini asije. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni ya rasilimali watu.
Changamoto yetu kubwa tulionayo ni upungufu wa majengo ya kutolea huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Mbunge, pamoja na leo tunapokea vitanda ambavyo wewe kwa juhudi zako na kutekeleza ilani ya CCM tumevipata katika kituo chetu cha Mahumbika kuzidisha huduma bora za uzazi.
Nimefika hapa tangia tarehe 4 na nimefikia wodi ya uzazi, nimelazwa. Kwa hiyo kwa mazingira, kwa jinsi tulivyokuwa tunaishi, tulikuwa vitanda vipo lakini vitanda sio vya kutosha, na palikuwa na vitanda vichache sana na vilikuwa vibaya kidogo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunatoa shukrani sana kwa kupata vitanda hivi.
Vitanda hivi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60 ambavyo vimetolewa na serikali ya watu wa China kwa kushirikiana na Umoja wa Urafiki wa Tanzania na China ambao unasimamiwa na katibu wake mkuu Joseph Kahama. Ni Haika Kimaro, Mwananchi Digital, Lindi.